Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha ikiwa ni wakati mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kusoma Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, ninaomba kila mmoja andae Biblia yake karibu pamoja na daftari yako, ili unaposoma Biblia kwa ile mistari itakayokuwa inakugusa utakuwa unaiandika kwenye daftari yako au utakuwa unaipigia mstari na unajipa nafasi mara baada ya kipindi hiki kurudia tena kuitafakari na kujiombea neema ya kuiishi, kwa sababu hii ni siri ninakupa siku zote. Unaposoma Biblia na mstari ukakugusa sana moyoni kuliko mistari mingine, jua mahali hapo ndipo Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huu. Hivyo basi usipapuuzie. Karibuni tusali kwa pamoja ili tuanze rasmi usomaji wa neno. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante, ikiwa ni wakati mwingine tena unatupa kibali watoto wako kuweza kuungana kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho wa Mungu tusamehe dhambi zetu na utuoshe kwa damu yako ya thamani. Tunakualika sasa Roho Mtakatifu, tunaomba uwe pamoja na sisi, utusimamie tunaposoma neno, tuendelee kujengwa na kuimarishwa katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Yoshua, ambapo siku ya leo tutasoma ile sura ya 11 na ile sura ya 12, ambapo katika sura ya 11 ya kitabu cha Yoshua tutapata nafasi ya kuangalia juu ya vita penye maji ya Meromu. Pia tutapata nafasi ya kuangalia juu ya mji wa Hazori unatwaliwa. Pia tutasoma kwa habari ya ushindi unatimilizwa wa kuteka miji. Pia tutapata nafasi ya kusoma habari ya vita dhidi ya Waanaki. Tutaona vita dhidi ya Waanaki. Katika ile sura ya 12 ya kitabu cha Yoshua tutapata nafasi ya kusoma kwa habari ya muhtasari wa ushindi wa Israeli. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tuweze kuanza usomaji huu wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 11. Kisha ikawa hapo huyo Yabini mfalme wa Hazori aliposikia habari ya mambo hayo, akatuma mjumbe aende kwa Yobabu mfalme wa Madoni, na kwa mfalme wa Shimroni, na mfalme wa Akshafu, na hao wafalme waliokuwa upande wa kaskazini katika nchi ya vilima, na katika Araba upande wa kusini wa Kinerethi, na katika Shefela, na katika nchi zilizoinuka za Dori upande wa magharibi, na kwa Mkanaani upande wa mashariki na upande wa magharibi, na kwa Mwamori na Mhiti na Mperizi na Myebusi katika nchi ya vilima, na kwa Mhivi pale chini ya Hermoni katika nchi ya Mispa. Nao wakatoka nje, wao na jeshi zao zote pamoja nao, watu wengi mno, kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi, pamoja na farasi na magari mengi sana. Wafalme hao wote wakakutana pamoja, wakaenda na kupanga mahema yao pamoja hapo penye maji ya Meromu, ili kupigana na Israeli. Bwana akamwambia Yoshua, usiche wewe kwa ajili ya hao, kwani kesho wakati kama huu nitawatoa hali wameuawa wote mbele ya Israeli. Utawatema farasi zao na magari yao utayapiga moto. Basi Yoshua akaenda na watu wote wa vita pamoja naye ili kupigana nao hapo penye maji ya Meromu. Ghafula wakawaangukia. Bwana akawatia mkononi mwa Israeli, nao wakawapiga na kuwafukuza hata kufikilia Sidoni ulio mkuu, na hata kufikilia Misrefoth-Maimu, tena hata kufikilia bonde la Mispa upande wa mashariki. Wakawapiga hata wasiwasaze hata mtu mmoja aliyesalia. Yoshua akawafanyia vile vile kama Bwana alivyomwamuru, akawatema farasi zao na magari yao akayapiga moto. Yoshua akarudi wakati huo na kuutwaa Hazori, akampiga mfalme wa Hazori kwa upanga, kwa kuwa Hazori hapo kwanza ulikuwa ni kichwa cha falme hizo zote. Nao wakawapiga wote pia waliokuwamo ndani ya Hazori kwa makali ya upanga, wakawaangamiza kabisa, hakusazwa hata mmoja aliyevuta pumzi. Kisha akauteketeza Hazori kwa moto. Tena miji yote ya wafalme hao na wafalme wake wote Yoshua akawatwaa, akawapiga kwa makali ya upanga na kuwaangamiza kabisa, vile vile kama huyo Musa mtumishi wa Bwana alivyomwamuru. Lakini Katika habari ya miji hiyo iliyosimama katika vilima vyao, Israeli hawakuipiga moto miji hiyo, isipokuwa ni mji wa Hazori tu. Mji huo Yoshua aliupiga moto. Tena nyara zote za miji hiyo na wanyama wa miji, wana wa Israeli waliwatwaa kuwa nyara zao wenyewe. Lakini kila mtu akampiga kwa makali ya upanga, hata walipokuwa wamewaangamiza wote, wala hawakumsaza mmoja mwenye kuvuta pumzi. Vilevile kama Bwana alivyomwamuru Musa mtumishi wake, ndivyo Musa alivyomwamuru Yoshua. Naye Yoshua akafanya vivyo, hakukosa kufanya neno lolote katika hayo yote Bwana aliyomwamuru Musa. Hivyo Yoshua akatwaa nchi hiyo yote, na hiyo nchi ya vilima, na nchi yote ya Negebu, na nchi yote ya Gosheni, na hiyo Shefela, na hiyo Araba, na nchi ya vilima vilima ya Israeli, na hiyo nchi tambarare, tangu kilima cha Halaki kiendeleacho upande wa Seiri mpaka Baal-Gadi katika bonde la Lebanoni chini ya kilima cha Hermoni. Naye akawatwaa wafalme wao wote, akawapiga na kuwaua. Yoshua akapiga vita siku nyingi na wafalme hao wote. Haukuwapo mji hata mmoja uliofanya amani na wana wa Israeli, isipokuwa ni wale Wahivi wenye kukaa Gibeoni, wakaitwaa yote vitani. Kwa kuwa lilikuwa ni la Bwana kuifanya mioyo yao kuwa migumu, hata wakatoka kupigana na Israeli, ili apate kuwaangamiza kabisa, wasihurumiwe, lakini apate kuwaangamiza, kama vile Bwana alivyomwamuru Musa. Wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali hao Waanaki watoke nchi ya vilima, kutoka Hebroni na kutoka Debiri na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima ya Yuda na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima ya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa katika Gaza na katika Gathi na katika Ashdodi walisalia. Basi Yoshua akaitwaa hiyo nchi yote, sawasawa na hayo yote Bwana aliyokuwa amemwambia Musa. Yoshua naye akawapa Israeli kuwa ni urithi wao, sawasawa na walivyogawanyikana kwa kabila zao. Kisha nchi ikatulia, isiwe na vita tena. Mlango wa 12. Basi hawa ndio wafalme wa nchi ambao wana wa Israeli waliwapiga na kuimiliki nchi yao ng'ambo ya pili ya Yordani, upande wa maawio ya jua, kutoka bonde la Arnoni mpaka mlima wa Hermoni na nchi yote ya Araba upande wa mashariki. Sihoni mfalme wa Waamori aliyekaa huko Heshboni, naye ndiye aliyetawala toka Aroeri ulioko kando ya bonde la Arnoni, na toka huo mji ulio katikati ya bonde, na nusu ya Gileadi, hata kuufikilia mto wa Yaboki, mpaka wa hao wana wa Amoni, na nchi ya Araba mpaka bahari ya Kinerethi kuelekea mashariki, tena mpaka bahari ya Ataba, mpaka bahari ya Chumvi kuendea mashariki, njia ya kwenda Beth Yeshimothi, tena upande wa kusini chini ya matelemko ya Pisga. Tena mpaka wa Ogu mfalme wa Bashani, aliyekuwa wa hayo mabaki ya hao Warefai, aliyekaa Ashtarothi na Edrei. Naye alitawala katika mlima wa Hermoni na katika Saleka na katika Bashani yote, hata mpaka wa Wageshuri na wa Maaka na nusu ya Gileadi, mpaka huyo Sihoni mfalme wa Heshboni. Musa mtumishi wa Bwana na wana wa Israeli wakawapiga, naye Musa mtumishi wa Bwana akawapa Wareubeni na Wagadi na nusu ya kabila ya Manase iwe urithi wao. Hawa ni wafalme wa hiyo nchi ambayo Yoshua na wana wa Israeli waliwapiga ng'ambo ya pili ya Yordani upande wa magharibi, kutoka Baal-Gadi katika bonde la Lebanoni mpaka kilima cha Halaki kilichoelekea Seiri. Yoshua naye akawapa kabila za Israeli iwe milki yao sawasawa na magawanyo yao. Katika nchi ya vilima na katika Shefela na katika nchi ya Araba na katika matelemko na katika bara na katika Negebu, nchi ya Mhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Mfalme wa Yeriko mmoja. Mfalme wa Ai ulio karibu na Betheli mmoja. Mfalme wa Yerusalemu mmoja. Mfalme wa Hebroni mmoja. Mfalme wa Yarmuthi mmoja, na mfalme wa Lakishi mmoja. Mfalme wa Egloni mmoja, na mfalme wa Gezeri mmoja. Mfalme wa Debiri mmoja, na mfalme wa Gederi mmoja. Mfalme wa Horma mmoja, na mfalme wa Aradi mmoja. Mfalme wa Libna mmoja, na mfalme wa Adulamu mmoja. Mfalme wa Makeda mmoja, na mfalme wa Betheli mmoja. Mfalme wa Tapua mmoja, na mfalme wa Heferi mmoja. Mfalme wa Afeka mmoja, na mfalme wa Lasharoni mmoja. Mfalme wa Madoni mmoja, na mfalme wa Hazori mmoja. Mfalme wa Shimron Meroni mmoja, na mfalme wa Akshafu mmoja. Mfalme wa Taanaki mmoja, na mfalme wa Megido mmoja. Na mfalme wa Kadeshi mmoja. Mfalme wa Yokneamu wa Karmeli mmoja. Mfalme wa Dori katika kilima cha Dori mmoja, na mfalme wa makabila katika Gilgali mmoja, na mfalme wa Tirsa mmoja. Wafalme hao wote walikuwa ni 31.